نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعذنا الله منا وإياكم من النار. فقد قال الله تعالى في محكم الكتاب تنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، حيث قال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi tunarejesha shukurani kwa Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametupa uhai na afya akatuwezesha kuweza kuhudhuria ndani ya msikiti huu Masjidu Muhammad kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada ya salatul Jumaa. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hakuna kufaulu wala kufanikiwa wala kuokoka wala kusalimika isipokuwa ni kwa yule ambaye anamcha Allah Mola wake. Ndugu zangu katika iman, tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ulikuwa ni mwezi wa baraka, kheri na neema mbalimbali ambazo zimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumefanya ibada mbalimbali za kufunga, za kusimama, za kusoma Qur'an, za kutoa sadaka na nyingi nyinginezo kwa ajili ya kuweza kupata fadhila na ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, falnuhasiba anfusana madha rabihna fihi, tuzihesabu nafsi zetu, tuzitazame nafsi zetu, kitu gani zimevuna kutokana na mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhan. Madha stafadna minhu, tumefaidika na nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hal rabihna fihi, je, tumeweza kuvuna yale yaliyotarajiwa yavunwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Au khasarna, au tumekula khasara? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hal tuqubila minna ma amalna fihi, je, tumekubaliwa sisi pamoja na yale matendo yetu ambayo tulikuwa tukiyatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mchana wake na usiku wake? Au rudda alaina, au yamekuwa ni yenye kurejeshwa kwetu sisi? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuzitazame nafsi zetu, tuziangalie vizuri katika yale ambayo tulikuwa tunayafanya. Tuwaangalie salaf saleh walikuwaje baada ya kumalizika Ramadhan. Laqad kana salaf salih rahimahumullahu, hakika walikuwa wema waliopita, Allah awarehemu. Hinama yantahi Ramadhan, wakati ulipokuwa umemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, yusibuhumul hammu, walikuwa wanapatwa na wasiwasi, walikuwa wanaingiwa na mashaka katika nafsi zao. Hal tuqubila minhu, huku wakijiuliza ya kwamba je, wamekubaliwa amali zao walizokuwa wakizifanya na kuzitenda na kuzitekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, au la, au ni kwamba hayakukubaliwa matendo yao. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hivi ndivyo walivyokuwa wema waliopita, ndugu zangu katika imani. Lianna Allaha azza wa jalla yaqul, kwa sababu Allah mtukufu anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika si jengine, kwa hakika si vinginevyo, Allah subhanahu wa ta'ala anakubali amali kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amali yako iwe imeambatana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tujiulize sisi leo Ramadhani imemalizika, je, tuliyoyafanya tumefaidika nayo? Na je, amekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Na sisi wenyewe tumetengenea? Ikiwa tumetengenea, basi tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutujalia kuwa hivyo. Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah anasema mata yuslihu man la yuslihu fi Ramadan, wakati gani ambao mtu atakuwa mwema, wakati gani ambao mtu atatengenea yule ambaye hakuwa ni mwenye kutengenea katika mwezi wa Ramadhan. Ina maana ni dhahiri ya kwamba aliyekuwa hakutengenea, hakuwa mwema katika mwezi wa Ramadhan, basi si rahisi kuwa mwema katika miezi mengine, kwa sababu mengi yaliyokuwa yakiwemo ndani ya Ramadhan ndiyo hayo hayo tulitakiwa tuishi nayo katika miezi mengine, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Lakini leo hii baada ya kumalizika Ramadhan, watu wamebadilika, wakaona kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaondoka. Walikuwa watu wakifanya ibada mbalimbali, wakihudhuria katika misikiti kutekeleza ibada za jamaa, wakitoa sadaka, wakisoma Qur'an, lakini haya baada ya kumalizika Ramadhan tayari yameondoka kwa watu. Walikuwa wengine wanaswali Ramadhan, baada ya kumalizika Ramadhani na wao wameondoka. Ndugu zangu katika imani, tutambue ya kwamba ibada ziko katika nyakati zote, sio kwamba imemalizika Ramadhan halafu tukaona kwamba haki za Allah zimemalizika. La in intaha shahru Ramadhan, na ukimalizika mwezi wa Ramadhan, fa inna Allaha la yantahi, fa inna haqqa Allahi la yantahi illa bil maut, hakika haki za Allah hazimaliziki kwa mja wake isipokuwa mauti. Atakapokufa hapo ndiyo tayari yeye hawezi tena kutekeleza zile haki za Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin, muabudu Allah mola wako mpaka yakufikie mauti.
Ndugu zangu katika iman, Allahu huwa rabbu Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala ni mola mlezi wa mwezi wa Ramadan, wa huwa rabbu Shawwal, lakini kadhalika ndiye mola wa mwezi wa Shawwal, wa huwa rabbu jamiu shuhuri sana, lakini vile vile tutambue Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mola wa miezi yote inayopatikana katika mwaka. Fattaqullaha fi kulli shuhur, basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi yote. Hafidhu ala dinikum, ihifadhini dini yenu, fi kulli ayatikum, katika uhai wenu wote. Fa innahu rasu malikum, kwani hakika hiyo ndiyo rasilimali yenu ndugu zangu katika imani. Wa huwa najatukum minan nar, na huko ndiko ambako kutakupelekeeni kuokoka kutokana na moto. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, fahafidhu ala dinikum watamassaku bih, basi ihifadhini dini yenu na mshikamane nayo, fi kulli shuhuri wa fi kulli alawqati, katika miezi yote na katika nyakati zote. Inna shahra Ramadan, hakika mwezi wa Ramadan, yutba'u bishukri, inafuatanishwa na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa yutba'u bil istighfari, na unafuatanishwa pamoja na istighfar, wa yutba'u bil farahi bifadlillah, na inafuatanishwa kwa furaha kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi makkanana min siyamihi wa qiyama, Allah ambaye ametumakinisha katika kuifunga saumu ya Ramadhan na kusimama katika visimamo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kumwabudu. Fahadhihi nafrahu ni'ma, basi kwa hivyo hii ni neema ambayo tunaifurahia, biannana akmalnahu fi ibadatillah, kwa hakika tumeukamilisha saumu ya Ramadhan katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema qul bifadlillahi wa birahmati, sema kwa fadhila zake Allah na kwa rehema zake Allah, fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajmaun. Kwa hivyo basi nafurahini, hakika mfurahie yale yote ambayo yamekushanywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislam, katika mwezi wa Ramadhani tunakumbuka tuliyafanya mengi ya khairat, tumeyafanya mengi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuyafuatishe katika miezi yote 11 iliyobaki, na wala tusirudi nyuma tukaona kama kwamba Ramadhani imeondoka na hizi ibada nyingine hazina wakati, hazina nafasi. Hili litakuwa ni hasara kwetu ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipofariki Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa na hofu na wasiwasi, akathubutu kufika kusimama na upanga na kusema, yeyote ambaye atasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki, basi kichwa chake kitakuwa halali yangu, nitamkata kichwa chake. Aliyasema haya akiwa ana hofu maswahaba wakija wakijua kwamba Mtume kafa, wanaweza wakaja wakarudi nyuma kwamba kiongozi itakuwaje, amekufa, tutaongozwa na nani? Akawa na wasiwasi. Lakini Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu akafika pale, akenda katika chumba cha Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamuangalia kumuona kwamba tayari ameshakufa. Basi Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu akatoka mbele ya maswahaba na akatangaza akasema, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammada qad mata, yeyote yule ambaye alikuwa anamuabudia Muhammad, hakika Muhammad amekufa.
Waman kana yaabudu llaha, na yeyote ambaye alikuwa akimwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha hayyu la yamutu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai, hafi na wala hatokufa. Kadhalika ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, yule ambaye alikuwa anaiabudia Ramadhan, hakika Ramadhani imeshaondoka, haipo tena. Lakini yule ambaye alikuwa anamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha hayyun baqin, hakika Allah yuko hai na ni mwenye kubakia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazima li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa qala ar-rasul ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, faya ibadallah usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia huu ni wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia waliopita kabla yetu, kadhalika akatuhusia na sisi. Allah anasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, kwa hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi na kuhusieni kadhalika, anittaqullah, ya kwamba mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in takfuru, na endapo mtakataa msimche Allah, endapo mkikufuru, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, kwa hakika ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu ghaniyan hamida. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, jambo la kumcha Allah ni jambo la wajibu kwetu sisi kumuogopa Allah ili tuweze kupata salama na amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuona hutuba yetu ya kwanza, basi tumalizie kwa dakika chache ambazo zimebakia kwetu sisi. Ndugu zangu katika imani, tulikuwa vizuri na katika ibada mbalimbali tukishiriki ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini tu punde si punde baada ya kumalizika Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, umebadilika na wewe umebadilika baada ya Ramadhani. La tataghayyaru baada shahru Ramadhan fi Shawwal. Ndugu Muislamu, usibadilike mwezi wa Shawwal baada ya kumalizika Ramadhani, usibadilike. Al-a'malu, anasema al-Imamu Muhammad ibn Uthaymin rahimahullah, anasema ya kwamba Muhammad Saleh Al-Uthaymin anasema al-a'malu la tantahi bintihai mawasimiha, matendo hayamaliziki kwa kumalizika misimu yake, kwamba ndani ya Ramadhani kulikuwa kuna ibada ya funga, hakuna masiku mengine yanayotakiwa kufunga isipokuwa Ramadhani tu. La, ndani ya miezi mengine ziko funga mbalimbali, ziko funga kama sasa hivi tunatakiwa tufunge 6 Shawwal, lakini kadhalika kuna masiku meupe, siku tatu katika kila mwezi tunaweza kufunga. Tunaweza kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, na funga nyingine ambazo ziko Ashura, lakini pia na funga ya Arafa. Hizi funga zipo zinakuwa endelevu, Si kwamba funga ilikuwa Ramadhani lakini miezi mingine hazipatikani funga. Kwa hiyo wa innama tantahi al-a'mal, kwa hakika si vinginevyo zinamalizika amal bintihai al-ajal, kwa kumalizika wewe uhai wako wa maisha ya dunia. Kufa kwako ndio itakupelekea wewe huwezi tena kufanya jambo jengine, huwezi kufunga, huwezi kuswali, huwezi kusoma Qur'an, huwezi kutoa sadaka. Na hapa ndipo ambapo tunatakiwa tujikite katika kufanya haya mambo ya kheri. Suala la kutoa sadaka ndani ya Ramadhani tulikithirisha wengi, tukazidi kutoa pale ambapo panahitajika mambo msikitini, kama ambavyo harakati zetu ndugu zangu haziendi bila kujitolea wenyewe kutoa sadaka zetu katika mifuko yetu, tukawekeza kwa Mola wetu kwa ajili ya kuendesha harakati za misikiti na harakati za dini mbalimbali. Hapa vile vile tunatakiwa tupatazame, ni katika jambo muhimu mno. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia, waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut, natoeni katika vile ambavyo tumekuruzukuni kabla ya kukufikieni mauti. Fayaqula rabbi laula, akaja akasema mmoja wenu wakati inatolewa roho yake, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribe, akasema ewe Allah, ewe Mola mlezi, angalau niakhirishie muda mchache wa kuja tena katika maisha ya dunia. Faasaddaqa wa akum mina salihin, ili niende kutoa sadaka na niwe katika watu wema. Angalia, hakusema kwamba mtu atawania aje aswali ama aje afunge ama aje afanye lolote, aje atoe sadaka, kitu ambacho leo hii kinadharaulika. Watu wengi tunakuwa mabakhili, hatutoi sadaka zetu katika harakati za dini. Tunaliona ni jambo ambalo limeishiwa na wakati, lakini kumbe ni jambo lenye thamani na fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtu atalalamika arejeshwe aje atoe sadaka, leo hii tunatakiwa tupupie katika jambo hilo, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kabla ya kufikiwa siku hiyo ambayo haitowezekana tena kurejeshwa kuja kufanya hivyo. Ubakhili umetupambia katika nafsi zetu, tunaomba tuondoe jambo hili katika nafsi zetu. Allah anasema waman yuqa shuha nafsi faulaika humul muflihun, na yeyote ambaye kaepushwa na ubakhili wa nafsi yake, basi hao ndio ambao ni wenye kufanikiwa. Mtu leo hii anataka kutoa sadaka, anaingiza mkono wake katika mfuko wake, mkono wake unajua hii niliyoikamata 100, hii niliyoikamata 200, hii niliyoikamata 500. Yani vidole vinaitambua pesa iliyomo katika mfuko, ili aweze kuitoa iliyo ndogo zaidi, ile iliyo ndogo zaidi, akaona kwamba aibakishe iliyo kubwa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tusiweni hivi, tufanyeni yale ambayo tutakwenda kupata na kuvuna radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwenye kukubaliwa saumu zetu ambazo tulikuwa tumezifunga ndani ya mwezi wa Ramadhan, lakini kadhalika atukubalie visimamo vyetu vya tarawehe na ibada nyingine kama vile sadaka, kusoma Qur'an na vinginevyo. Lakini pia Allah atuondoshee uvivu, atujalie haya tuliyoyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan yawe ndiyo tumeyaweka katika maisha yetu, kwa sababu lengo ndani ya mwezi wa Ramadhani kupatikana kumcha Allah. Kwa hiyo Allah atujalie uchaji katika nafsi zetu na atukubalie amali zetu zote.